Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Arafat Ramadhan almaarufu kama Mabuti OG. Nimecheza msela, yani muuni ambaye nimeshindikana. Kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kinipendezi, kucheza kama mtu ambaye na mimba. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinipendezi kwa sababu mtoto wa kiume alafu na mimba, hii kidogo kwa upande wangu ilikuwa inanipa changamoto. Umeona eh? Hata ndugu mwandishi alivyokuwa ananiambia kwamba anatakiwa ucheze kama una mimba. Sasa nikajiuliza tena mwanaume afu msela skangaga nachezaje kama na mimba? Lakini sasa kutokana na mwandishi alipenda nicheze hivyo, basi mimi nikacheza. Sini ambayo siipendi, sini ambayo tuliokwenda hospitali kupima baada ya kuumwa kwenda kupima nikaambiwa na daktari kwamba nina ujauzito. Ile sini mwanangu, kwanza nilipotoka pale da, ile nyuma roho sana na sitaki hata kuiona. Sini nimeperform nyingi. Mimi naona karibia zote nimeperform vizuri na zote nimezipenda. Changamoto ambayo nilipitia, changamoto ya kwanza, kuendesha ujauzito. Kuendesha ujauzito kama mwanamke, yani nicheze kwenye reality, yani cheza kabisa kama mwanamke, yani cheza kabisa kama mwanamke, kula ndimu, kula udongo, ndio kitu ambacho kilinitia changamoto sana. Kitu cha kwanza nataka niwashauri kitu kimoja vijana wenzangu au watu wazima au masela ambao mnatumia mihadarati ambayo inaharibu ubongo. Umeona eh? Kama kweli unatumia hivyo vitu, sio vizuri, jitahidi kujicontrol, yani usikubali hivyo vitu vikakucontrol, vikakupelekea mpaka kwenye miamko, umeona eh? Ukawa unabaka, unaiba, unakaba, hivyo sio vitu vizuri. Sio vizuri, vitakupelekea sehemu mbaya. Maana kilichonikuta mimi, mwisho wa siku nimembaka mtoto wa watu, Waswahili wamefanya vyao, nikawa na kimimba. Sasa hii sio mzuri. Sasa maisha ya kweli hivyo vitu vipo. Umeona, tumetoa darasa lakini hivi vitu vipo. Wewe ukiwapigia simu watu wa Sumbawanga vizuri watakwambia, au watu wa Zanzibar wana mambo kama haya. So hawezi kukubali ukamtia mimba binti yao afu akakuacha. Lazima ikurudie. Msanii mimi naona wote tulioshiriki sio mimi wamenivutia kiukweli, mpaka director anakuona kabisa huyu anafaa kuendelea au kucheza kwenye sio mimi. Kiukweli hata mimi umenivutia. Kwa hiyo wote tuliocheza mule kwenye sio mimi wote wamenivutia. Mimi naona wote tulikuwa sawa. Japokuwa kuna changamoto za wasanii wenzangu za hapa na pale, lakini ni zile ambazo za kusovika. Kwa hiyo zilisovika na maisha mengine yakaendelea. Mimi niwaahidi tu kitu kimoja. Mabuti ambaye amecheza kwenye sio mimi, tarajieni kwenye next movie, sio Mabuti yule. Nakuja na kitu kingine kipya ambacho naamini kabisa nitawafurahisha zaidi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, dude linakuja. Kwa hiyo mashabiki wa sio mimi na ambao sio mimi, mkusanyiko pamoja, muungane kwamba kuna dubwasha linakuja linaitwa Kichefuchefu. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza kuipata kazi yetu mpya, nenda ka subscribe katika channel yetu ya YouTube Hanifa Film, au sio bwana? Lakini pia mimi Mabuti na channel zangu, au sio bwana? Ukienda YouTube andika Mabuti TV, nenda ka subscribe pale, au sio bwana? Ukienda Instagram andika Mabuti OG, TikTok Mabuti OG, lakini pia TikTok na backup. Ukiandika Mabuti Film pia ipo, nenda kan follow. Unaona? Facebook pia natumia Mabuti OG au vipi? Nenda pale kan follow. Nakupenda sana ndugu shabiki, alamsiki bin Nole.
Assalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Abduli Eli Amani. Jina la usanii natumia kama Mchizi Trendi. Nimecheza husika wa kijana ambaye mtaani ni mbea, mfitinishi, pia aliyebeba siri kubwa sana ambayo mpaka imesababisha vifo vya watu na matatizo. Ya, nimeupenda na nimependezwa nayo kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi mtaani. Kwa hiyo mimi nimekifanya kile ambacho watu wanavyoishi mtaani. Ila Mimi sipo hivyo, ila nilifanya kama ninavyoona mtaani. Maisha ni kama maisha ya mtaani vile, mambo ya umbea nini, kuchambana chambana, na ilikuwa ni ngumu kidogo, ila nilijitahidi na naamini nimefanya vizuri sana. Changamoto zipo, japokuwa sio kubwa sana, ila zipo changamoto. Kuna baadhi ya sini kama ile nilikuwa naambiwa nicheze kama mentalization kidogo. Sasa ilikuwa sijawahi kucheza kama vile. Sasa siku ya kwanza naambiwa nicheze kama vile, kidogo ili japokuwa nilijitahidi nikaweza, ila ilikuwa inanipa sana changamoto kwenye kutoa nini udenda pale. Kwa hiyo ilikuwa nakusanya sana mate nini. Ila nashukuru Mungu nimeua. Sini ambayo nilipenda mimi kwenye hali ya uchizi ule ukichaa ambao kama au kusema kweli ile sini nimebaruza. Yaani nimebaruza kwa sababu hata watu wengine wakiniona, "Hey, kumbe wewe mzima." Tukajua kweli ni. Nikamwambia hamna, mimi mzima. Ah, sawa. Yaani comment ambazo nazopokea watu wengi wanasema mwanangu umeua, umeua. Sini inatoka gesti na Mazoea. Da, ile sini nilikuwa siipendi kwa sababu si watu waliniongelea maneno mabaya sana. Yaani kama liona da mchizi mtu gani? Mchizi naye kapewa. Yaani wewe anamwambia dadake, yaani wewe unatembea na mchizi. Ile sini unajua nimetokea tu kuichukia, hata ilivyopostiwa sikuiangalia. Ndio hata kuiposti mimi sikuiposti, naona sini gani kanichamba si watu. Mpaka watu wakiniona mtaani ile mchizi naye apewe, mchizi naye kapewa, naona fezea. Ndugu zangu, ni tabia ya umbea na ufitinishi sio nzuri. Yaani sio nzuri hata kidogo. Japokuwa naita ushashambe kidogo mtaani, ila unaharibia watu, unafanya watu wanagombana, hawaongei. Sio tabia ambayo nzuri kiafya. Kwa sababu hata mimi mwenyewe simuona tabia yangu ya umbea umbea ikafanya mimi nimevishwa dela mule, watu wakawa wananicheka. Na si tu ndugu zangu, watoto zangu wa kiume, yani wanaume wenzangu. Umbea jamani sio mzuri kwa wanaume, kwa wanawake. Kama unafanya umbea, fanya umbea wa maendeleo. Sio kama nilivyokuwa nafanya mimi vile, unamkatia mtu kamba ili mtu fulani achambwe, sio apigwe. Sio vizuri ndugu zangu. Wasanii wote nilioshoot nao mimi hapa ni ambayo yote ile kwenye scene ambayo nilikuwa nayo kanivutia kwa sababu tuliperform ile ile. Kila mmoja aling'ata meno anasema bwana hii scene lazima tuue, na kweli hamna mtu ambaye alilegalega. Kwa wote familia kwa ujumla mimi ni nawakubali. Kwanza nawaahidi kitu kizuri sana kwenye series inayokuja. Mchizi Trend na kwa sio mchizi ule tena, yani nazidi kwa upgrade. Yani kuna kitu nataka niwape, sijui mnajua napenda vipi. Yani nataka niwaoneshe ule mchizi wa mtaani yani. Inshallah naomba Mungu, director anaandika script anipe husika huu. Wanangu wa mahakama umbea tao nani siwapingi, mtafurahi, yani mtazidi kufurahi Mchizi Trend anayekuja kwenye kichefuchefu na zawadi yenu kubwa sana. Pia niwashukuru sana mashabiki zetu wote mliokuwa na sisi kuanzia episode ya kwanza mpaka leo hii. Bila nyinyi sisi sio kitu. Mnatusapoti, tunawapenda sana, hatuna cha kuwalipa ndugu zetu zaidi ya kazi nzuri. Kwa wale watu ambao wanajiulizaga kila siku mchizi tunampataje, kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia Mchizi Trend TikTok, Mchizi Trend Instagram, Mchizi Trend Facebook. Kama hujanifollow basi naomba nenda kanifollow. Kama hujani like nenda kani like.
Mambo vipi? Kwa majina naitwa Amina Hamisi. Kwa jina ambalo nimetumia kwenye Sio Mimi nimetumia Amina Bonge. Kwenye Sio Mimi nimecheza kama rafiki wa Mazoea na Jumjum ambaye nilikuwa kama mbea. Karakta niloicheza nimeipenda kwa sababu ni karakta ambayo inatia udambu udambu. Hata Uswahilini huko wenyewe wanaelewa hata Uswahilini, lakini katika maisha ya for real siko hivyo. Sini ambayo nilikuwa sipendi ni sini ambayo nilicheza mimi na Mazoea.
Ile sini nilikuwa sipendi kwa sababu nimemfikishia taarifa imempelekea rafiki yangu mimi kuweza kupatwa na kifo. Sini niloipenda ni ile sini ambayo nimepokea taarifa ya Jumjum amefariki. Japokuwa ilikuwa inaniuma, lakini nimependa kwa jinsi nilivyoicheza kwa sababu tangu movie ianze sijapewa sini ya kulia. Kwa hiyo pale nilivyolia ni sini ambayo nimependa, lakini iliniuma kwa sababu rafiki yangu amekufa. Nachowashauri kwamba umbea kwanza sio kitu kizuri, kwa sababu umbea unaweza ukaleta changamoto katika maisha. Kama mimi nilivyotoa umbea umemletea changamoto rafiki yangu Jumjum amefariki. Angalia kuwa ningenyamaza yasingeweza kumkuta, labda angesema mtu mwingine, kwa hiyo mimi roho yangu isingekuwa inajisuta muda wote. Kwa hiyo nawafunza tuweze kuwa na siri kahaba, kitu kinaitwa kahaba ya. Changamoto zilikuwepo, lakini Mwenyezi Mungu akabariki, tukazisolve, kila kitu kikakaa sawa mpaka tumeweza kufikia hitimisho ya kumaliza Sio Mimi. Nachoahidi kwamba kazi bado ziko nyingi na bado zinaendelea kuja, na nitakuwa wa tofauti. Kama mtataka nicheze tofauti nitakuwa tofauti, kama nicheza umbea nitakuwa kwenye umbea, lakini vitu tofauti tofauti nitacheza. Pia tusisahau kusubscribe account ya Hanifa Films, na mimi katika mitandao ya kijamii TikTok naitwa Maluni OG, Instagram naitwa Maluni OG. Nawapenda sana mashabiki zangu. Mail. Goodbye.
Kwa majina naitwa Leila Jabir. Kwenye Sio Mimi nimetumia kama Jumjum. Usika wangu nilopewa kwenye Sio Mimi nimecheza kama rafiki yake na Mazoea na Amina. Rafiki wa Mazoea ambaye hamfichi chochote kuhusu jambo ambalo analifanya Mazoea, liwe baya liwe zuri, nilikuwa na mchana. Nimejifunza vingi. Cha kwanza, kuficha siri. Nimejifunza kuto kumwamini mtu yoyote hata kama rafiki, kwa sababu nilikaa na siri nikamwamini si watu, nikampelekea video si watu kumuonyesha, lakini si watu akanichoma. Na pia nawafunza, funzo ni hilo hilo, kuwa na siri. Na laiti kwamba ile video ningekaa na siri mwenyewe yasingenikuta haya. Ilinifurahisha na nilipenda na nilicheza. Ile sina ambayo nilicheza nilikuwa namtongoza Mabuti. Ile Mabuti nakupenda, Mabuti akanitia mkofi ile pa. Mabuti aliniingiza kwenye hisia. Kwa sini naipenda sana. Sini ambayo inaniuma, inaniumiza, ile sini ambayo nilienda na ushahidi mpaka mlangoni kituo cha polisi afu nikashindwa kuingia. Ile sini inaniuma sana. Kama ningepeleka ushahidi kituo cha polisi nisingemwambia si watu. Sasa ningekuwa sijafa sasa hizi. Kwenye swala nani kafanya vizuri kwa Hanifa Film? Hapana. Kwa kusema kweli, kwenye Sio Mimi kila msanii ka perform, yani kila msanii ka play part yake vizuri, hakuna wa kweli. Vitu vizuri vinakuja. Hanifa Film pomoto. Kwa hiyo jiandaeni na vitu vizuri, mambo mazuri, mambo yapo lele lele, hakuna kuchoka. TikTok natumia kama Lei Hatton, Instagram pia natumia Lei Hatton, Facebook sipo. Msahau kunifollow, msahau kufollow YouTube account ya Hanifa Film, bonyeza kikengele, subscribe pale, share nini, yani unyama. Msahau kutufollow jamani. Karibuni sana, tunawapenda, msichoke kutufuatilia, tunawapenda sana. Mwah!
Kwa majina naitwa Shamila Hamisi almaarufu Hanifa. Ni CEO wa Hanifa Film na pia ni director wa Sio Mimi. Kwenye Sio Mimi nimecheza husika kama dada mkubwa wa familia.
Dada ambaye ana misimamo yake, mwenye heshima, lakini akaja kuivunja mwishoni. Kwanza nimejifunza tunatakiwa kuwa na nidhamu, heshima kwa mashemeji zetu, wazazi wetu na watu wote ambao wanatuzunguka. Pia nashauri watu ambao wapo kama nilivyocheza wasiwe hivyo, kwa sababu sio tabia nzuri. Dada mkubwa anatakiwa kusimama kama dada na kuwa na misimamo ya heshima, kuwaheshimu wadogo zake na wadogo zake wafuate mienendo yake. Sijawahi kucheza karakta kama hii. Hii ndio first time nacheza karakta ya namna hii. Sini niliyoipenda nikisema moja uongo. Nina sini mbili kama sikosei tatu, nitaelezea hata chache nilizozipenda. Sini ya kwanza niliyoipenda ni sini ambayo nampelekea Ash kipimo. Ile sini niliipenda the way nimeperform. Yaani nimecheza na nikaona kabisa hii sini naipenda, ndo sini yangu bora kwenye 1 na 2. Ya pili, sini ambayo ni Ashi akiwa kipofu anamwagiwa maji na Mazoea. Ile sini niliipenda sana. Uchezaji wa kipofu, uchezaji wa Mazoea na uchezaji wangu pia. Ni sini ambazo nazipenda sana. Kiukweli sini nyingi ambazo zilinipa changamoto. Na sio kwamba kuna sini ambayo nilikuwa siipendi, zote nazipenda. Ila sini ambayo iliniumiza na ilinipa changamoto sana location ni sini ambayo nilishuti Mazoea akiwa amekufa. I swear, ile sini iliniuma sana. Nili overact ile sikutaka kuwaonyesha wasanii wangu jinsi nilivyokuwa naumia. Ile sini ilifanya wasanii wengine tofauti walikuwa wanalia, eh? Kuna msanii wangu anaitwa Kushi alilia sana. Yaani tukashindwa kushoot, please kwanza amalize kulia tuendelee na kushoot. Kwa ile sini ilinifanya kwamba nione da hichi kitu kita pain sana watu. Kiukweli yani nimepitia changamoto nyingi sana kama director, kama mkurugenzi, yani kuanzia wasanii, yani production nzima tuseme, kila kitu kilinipa changamoto. Kwanza wasanii wengi ambao walianza kwenye Sio Mimi, kuna wengi wao hatuko nao mpaka tunamaliza. Kuna wengine wapo, lakini kiukweli wasanii ni changamoto sana. Changamoto nyingi nyingi nyingi, lakini mtu akwambie ukweli. Ingekuwa mtu anakwambia ukweli, unajua unamsave vipi au unamwambia vipi au mnaongea vipi. Ukiangalia pale tulianza na kijana, mkawa anauliza fulani mbona haonekani, sijui mbona hayupo Kidi. Kidi aliondoka tu from nowhere. Alisema hayuko sawa, changamoto nini, tukaiweka kama yuko jela, hatuna jinsi. Kwa ikatokea Pili naye alikuwepo pale, watu walikuwa wanauliza mbona yule jirani yake haonekani? Jamani, changamoto ni nyingi, wasanii wanazingua, wasanii wana changamoto zao, wanashindwa kuzihandle huko, wanakuja kuzimalizia kwetu. Kama mimi, ukiangalia mamkubwa tumefika mwisho lakini haonekani. Ukiniuliza kwa nini, ni changamoto. Hauwezi kuelezea mtu akwambie sababu maalum, ili mradi tu mtu akufelishe. Kwa vitu vingi nimevipitia kama director, lakini sikukata tamaa. Nilikuwa nawapa kwa wakati kazi, nilikuwa najitahidi sana. Vile nikiona mnanikomentia mbona uposti, mimi pia naumia kwa sababu siwezi, na unakuta msanii anahitajika location, alafu location hayupo na natakiwa kuposti kipindi. Je, naposti vipi? Nikikupostia mtu tofauti na mamkubwa au nikikupostia mtu tofauti na mchezaji au Mazoea, utanilaumu, utaoa nazingua, si kitu gani? Hapana. Changamoto zilizonikuta ni wasanii kuondoka location. Ndio maana nikiona hapa pamepea narudisha hivi, na ndio maana Sio Mimi imeisha, bado tunaipenda na tunatamani iendelee, lakini hatuwezi kuendelea nayo kutokana na karakta unazozipenda hazitokuwepo. Kwa unaweza kusema kwa nini kamua fulani? Kwa nini fulani hayupo? Wewe utanilaumu mimi, mimi nitamlaumu nani? Kwa tukubaliane na changamoto. Nimepitia changamoto nyingi sana, location, wasanii kusumbua, script watu hawajazoea binafsi.
Kusoma script ni ngumu, kwa ilikuwa inaniwia ugumu, kila scene lazima umsomee mtu moja moja mpaka aielewe. So hivyo ni changamoto sana nilizopitia. Nashukuru Mungu nimezihandle na nimezimaliza, alhamdulillah, Sio Mimi imeisha salama. Kwa hivyo changamoto ni za kawaida na zilipita na tumesamehe. Na washauri, kama unapenda kitu kisimamie na kiwekee nia. Kitu unachokipenda kitakufuata kama unakipenda. Kwa mimi binafsi naelewa soko la YouTube kwa wadada tuko wachache. Kwa mimi nawaahidi jamani, nitasimama kama Hanifa Film na italeta kiwanda changu kitazalisha wasanii bora kila siku, na wasanii watakuja wazuri, kazi nzuri, na nitajitahidi kupitia watu ambao nawaangalia nifanye vitu vizuri kupitia wao. Mimi ni director na ni msanii pia, naweza kuvihandle vyote kwa pamoja. Kwa nafurahi pia kuwa director sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nakitamani, kusimama kama director au kusimama kama boss. Kiukweli kuna kazi kweli mpya inakuja. Yaani hiyo kazi usiseme kwamba eti kukaa kwetu siku mbili tatu tusipoposti ukasema mimi jamani wanazingua. Tunakuandalia kitu kizuri na bora. Kuna tamthilia inakuja inaitwa Kichefuchefu. Tarajia mengi mazuri kwenye hiyo tamthilia ya Kichefuchefu. Ulioyaona kwenye Sio Mimi basi ni zaidi kwenye Kichefuchefu. Mara mbili au tuseme mara tatu hivi itakuwa ni kali sana, kwa sababu acha niwaambie kidogo. Kwenye Kichefuchefu wahusika waliocheza kwenye Sio Mimi wote wapo, lakini wanacheza tofauti. Utarajie kumuona Ashi akiwa mlevi. Tarajia, yani ukimuona Ashi, yani kwanza waza Ashi akiwa mlevi atakuwaje, sijui unaelewa eh? Kwa kuna kuwa na vitu vingi kwenye Kichefuchefu. Kichefuchefu ni kitu ambacho yani kinakuchefua muda wote. Ni nani atatupa kichefuchefu? Ashi, Hanifa au Mazoea? Si unaelewa? Hao wote utawaona, na sitarajii kukukosesha mtu yoyote ambaye ulikuwa unampenda kwenye Sio Mimi umkose. Natarajia kumweka kila unayemtaka, na labda anaweza akakuongezea mtu mwingine ambaye hukutarajia kumuona ukaja kumuona kwenye Kichefuchefu. Kichefuchefu ndo habari ya mjini. Sasa ule uswahili wa kwenye Sio Mimi, basi humu ndo tumeongeza mara 10. Kichefuchefu itatoka baada ya Sio Mimi kuisha. Kama unavyoona hapa ndo maandishi yakitoka tu, kwa sababu mimi ndo wa mwisho na mimi ndo ninakupa habari kwamba after Sio Mimi ni Kichefuchefu. Kama sio siku tatu kama tunavyoposti, ukiona siku tatu imepita basi ujue tunakuletea kitu kizuri ambayo ni baada ya siku mbili Kichefuchefu episode ya kwanza. Kwa lazima hatuwezi kuwaweka mjisikie vibaya, yani bandika bandua. Tunawapa vitu vizuri. Tarajia kuwaona watu wazuri wakifanya vitu vizuri. Mimi jamani natamani hata ningekuwa nawahadithia hii story kama nafanya tamthilia za kuongea vile. Kiukweli Kichefuchefu ni hatari. Jamani, tutawekea trailer, mtaona. Kwanza kabisa nawashukuru sana mashabiki zangu. Kuanzia episodi ya kwanza mpaka mnamo episodi ya 46. Na ndo final. Guys, sina cha kusema zaidi ya kuambia nawapenda sana na msiache kunisapoti. Niko hapa kwa ajili ya kuwapa kazi nzuri, muendelee kunisapoti guys. Mimi bila nyie sio kitu chochote guys. Nawapenda, nawashukuru sana. Mwisho wa Sio Mimi sio mwisho wa kazi nyingine. Kuna kuja kazi nzuri nyingi na mtarajie vitu vingi sana kwenye Hanifa Film, kwa sababu ndo kwanza kiwanda cha filamu kimeanza kwenye Hanifa Film. Msinichoke. Yaani nipeni muda wenu, nipeni usikivu, nipeni macho yenu. Hicho ndo nachowaomba guys. Akaunti ya kampuni ni hii Hanifa Film. Usiache kusubscribe, bonyeza kikengele hapo, share, like, comment, toa maoni yako hapo chini. Hivyo, na Instagram natumia akaunti ya Hanifa Film na kuna akaunti ya Official Hanifa, zote ni za kwangu. TikTok nina akaunti mbili pia. Kuna Hanifa Film na kuna Official Hanifa, zote ni za kwangu. Ukinikosa huku utanipata huku. Kwa zote naziendesha mimi kama CEO. Kuna ya kwangu official na kuna ya kazi. Kwa zote Ni za kwangu. Facebook ninayo account, kuna Hanifa OG na kuna Hanifa kawaida. Zote ni za kwangu. Usiache kunifollow guys. Usiache kunifuatilia kokote kule unakotaka kuniangalia. Yaani wewe ukisubscribe tu ndo unakuwa wa kwanza kuiona Kichefuchefu. Subscribe, mwambie na mwenzio, mwenzio amwambie mwenzie, wote jamani Hanifa na kazi mpya, twende tukasubscribe tuwe wa kwanza. Hicho nawapenda sana kwa support yenu, kwa sababu nilipoanza na nilipofika ni hatua kubwa sana kwangu. Sina cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu awabariki. Nawapenda sana sana sana. Kila mnapoendelea kufanya comment zenu, kulike, Mungu aongezee. I love you so much guys. Hanifa Film inawapenda. Ipo kwa ajili ya kuwapa kazi nzuri na tuko hapa kuwapa vitu vizuri. Bye.